Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, hii ndio gari ambayo anaimiliki kwa sasa hivi Ringo Macintosh, ni BMW. Aina gani?
Ni BMW.
BMW ipi?
Naam.
BMW ipi? Kuna X
Wanaijua kwa sababu chuma hii inaonekana.
inaonekana.
Chuma inaonekana. Mimi sipendi kuongea sana, unajua kuna vitu vingine sisi watu wengine watu wa imani, unajua kama watu wa imani nataka kujisifu vitu vyetu vionekane kwa kila mtu. Kwa kuwa nyie mmeniona hapa sababu nimekuja kwenye birthday ya mdogo wangu Ngoma Nagwa, mmenifumania hapa, basi poa tu, lakini mimi ndo nilivyo hivi. Ina maana chuma hiyo wanaiona wenyewe. Hii ni BMW, sio ya uongo, wanajua.
Okay, kwa tetesi ambazo zipo sasa hivi Ringo bwana amejiunga na chama kile ambacho kinamfanya Ringo anapata pesa nyingi.
Yes. Now.
Ni kweli ndugu yangu?
So Freemason. Watu watafute pesa. So Freemason, watu watafute pesa. Mimi nipo kwa Alfani Vunja Bei. Tunahusiana na biashara zetu nyingi tu. Umeelewa? Tuna biashara nyingi. Tuna biashara za simu, tuna biashara za mbao, tuna biashara nyingi ambazo zipo za ujenzi, vifaa vyote unavyovijua wewe. So Freemason ni pesa.
Kwa yale maneno tu ya watu Ringo
Maneno tu watu wanaongea, lakini watu watafute pesa. Mimi sasa hivi na hela. Niko kwa Alfani Vunja Bei, lazima nitambe na hela.
lazima.
Na jeuri, naweza kukunasa kofi kweli. Alafu nikakulipa.
Alafu kanipa hela. Okay, sawa.
Yes.
Kuna ukimya hapa kati ulipita, alafu tuka hatumuoni Ringo kabisa kwenye industry ya kuigiza. Hii imekaaje? Kuna vitu ambavyo anatutengenezea ama Ringo ameamua kuacha mziki kutokana na kuwa tayari ameshakuwa anamiliki mapesa mengi?
Yeah, siku zote wahenga wanasema ukimwona kobe kainama chini, ujue anatunga sheria. Kwa mimi kukaa kwangu kimya, nilikuwa nafanya business. Niko na Alfani Vunja Bei, umeelewa sijui? Kwa mimi sasa hivi niko tayari na nipo na hela. Kama umeona hapo kwa Ngoma Nagwa leo, nimemwaga hela.
Yeah. Umemwaga.
Cause kwa mimi na hela. Sitani, mimi sasa hivi na pesa. Mshaelewa, nimemwaga hela na kama unavyoona gari ninalotembelea ni gari kubwa BMW kama walivyosema. Kwa maana sio kama watu nawakatisha tamaa. Mimi sasa hivi na pesa.
Una pesa chafu.
Na pesa sasa hivi. Si unaniona mimi mwenyewe.
Tukimchukua Ringo tunamfananisha na tajiri gani kutoka nchini Tanzania?
Achana na matajiri wengine, waongo tu.
Tuachane nao kabisa.
Mimi na hela kuliko tajiri wote namjua wewe.
Diamond,
Diamond, wewe usinifanishe na hao, mimi na hela.
Harmonize,
Mimi na hela, hao wengine.
Alikiba.
Wewe si umenikuta hapa mimi?
Yeah.
Nishakujisifu sehemu. Nishakujisifu mimi niko na Alfani Vunja Bei.
Hapana.
Ukimtaja Harmonize, ukimtaja Alikiba, ukimtaja nani, nishakuzungumza. Ukiona hivyo mimi na pesa na siwezi kuzungumza. Dini yangu inanikataza kuzungumza kwa watu kama mimi na pesa. Kwa kuwa nyinyi mmeniona leo hapa, ndio maana akasema mimi na pesa. Usiwaambie watu, ila mimi na pesa.
Ringo, kuna kazi nyingi sasa hivi zinatoka tunaziona kwa Tini, lakini hatukuoni ukishiriki kama mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakifanya kazi nyingi sana na Tini.
Yeah, wow, yeah, yes. Naam. Naam.
Hii imekaaje? Kuna ugomvi kati yako na Tini ama
Sina ugomvi naye, ila mimi niko busy.
uko busy?
Sasa mimi niko busy na biashara zangu. Niko na Alfani Vunja Bei, niko busy. Natafuta pesa. Sasa na mambo gani mengine ya kuhoji? Mimi sioji. Mimi Tini rafiki yangu, blaza yangu na wengine ni ndugu zangu, lakini sasa hivi niko busy na biashara. Sasa kwa nini waze vitu vingine?
Wanawaza tu wao.
Wewe chuma unaiona uioni?
Naiona chuma BMW hiyo.
Hata kama wewe jini linatumwa liloge hii chuma, inakuja hapa inakuta BMW mbele. Jini mwenyewe anasema msameheni huyo, wala shida.
Kabisa yani. Anasema msameni hana shida. Ringo, tuende kwenye swala jingine ambalo lipo sasa hivi.
Hey. Now. Now.
Kuna kipindi mlikuwa watatu kama sikosei, ulikuwa wewe Mkojani na Tini White.
So watatu tuko mimi, Maufundi, Mkojani, mimi mwenyewe tupo kama watu wanne.
Lakini naona ile crew ambayo tulikuwa tunaiona mwanzo ikishirikiana kwenye kazi mbalimbali sasa hivi haipo.
Now.
Tunakuona wewe haupo kama ulivyokuwa mwanzo. Mkojani kachukua vijana wake baadhi, lakini pia Maufundi yuko kivyake. Hii imekaaje? Kuna mtafaruku hapa kati mpaka imefikia hatua wote mmegawanyika ama imekuwaje?
Sisi ni washikaji, kila mtu uko busy. Maufundi uko busy, Anafanya shughuli zake. Maufundi na nani Mkojani yuko busy anafanya shughuli zake, Tino White yuko busy anafanya shughuli zake. Na mimi niko busy nafanya shughuli zangu. Hatujagombana, hatuna ugomvi.
Lakini inasemekana mliwahi kunanilio kuwa Mkojani sasa hivi kwa sababu ana makubwa makubwa. Kwa hiyo ana madili makubwa anapokea, kama amejitenga hivi, watu wanasema Mkojani amejitenga, anaona nyinyi ni maskini sijui.
Hamna, kila mtu na maisha yake, wewe usione kwenye chuma.
Chuma.
Kila mtu na maisha yake, na mimi niko na maisha yangu.
BMW.
Mimi nizungumze jambo moja kuhusiana na hilo la management, kuhusu manager, hilo mimi nalimaliza. Huyu ni ndugu yangu.
Sawa. Makofi kwa Ringo Macintosh.
Mimi nizungumze, unajua mtu anapozungumza anaonekana. Yaani sasa hivi mimi ninavyozungumza mtu anajua kabisa Ringo ana hela. Umeona? Kwa hiyo mimi ni fly juu ya hilo kwanza.
Sawa.
Kwa sababu kwa msanii sasa hivi ambaye anatembea BMW ni mimi, ile pale ile. Sio kama nazungumza ni uongo, ni gari ambayo ipo.
Sema inakula mafuta.
Sina shida, kwanza mimi sijui kupandishaji wa mafuta, mimi sijui hilo.
Ile next 5 6.
Nitajua mimi kwa sababu na pesa, vitu hivyo mimi siviwazii. Kwa nipo vunja bei. Alpha ni vunja bei. Ni mtu ambaye mwenye pesa zake, sidanganyi. Sasa hivi Ringo mimi na pesa, tuzungumze tu ukweli, na nipo namheshimu sana kwa sababu ni mdogo wangu. Sisi Wangoni watu wa sifa. Kwa ile sifa ya Alpha ni vunja bei imekamilika. Kwa mimi na sifa.
Sasa unatuambia nini sasa hivi hapo kabla ya kurusha keki?
Ndio.
Nini unakifanya kwa Nagwa OG kama ndugu yako kweli?
Nampa hela hata akiamua sasa hivi atumie.
Haya, fanya mpango.
Sio kama naeka bosheni, naongea kweli mimi sasa hivi na pesa.
Haya. Makofi kwa Ringo Macintosh.
So naongea kweli mimi na pesa.
Alpha ni vunja bei. Oya Kibunda, makofi kwa Ringo ashikaji.
Akiamua atumie sasa hivi. Yaani sasa naongea bosheni, atumie sasa hivi.
Au sio? Sio kama wanavyotoa watu wengine wanafanya motion. Ya kwanza makofi jamani kwa Ringo.
Atumie sasa hivi.
Oya sheni hiyo ndugu zangu. Ya pili hiyo.
Sio kama nadharau, ni kijana wangu namtunza. Tena hapa kanishtukiza.
Sawa, twende. Sawa.
Na hii tunairudia.
Sawa.
Mlisema pale kwetu pale Msizwa, pale ni nyumbani.
Tutafanya tena.
Tunairepeat kwa Alfani Vunja Bei ndani ya Raiza.
Sawa.
Natoa, sina wasiwasi. Unajua mwenye hela anatoa ana wasiwasi.
Kabisa.
Nagwa, sio kama natoa hapo, hii ni bosheni, tumia sasa hivi hapa.
Naam, my brother. Yes.
Kama ukiamua tumia, mimi nakuruhusu.
Sawa boss.
Mimi sasa hivi na pesa, serious.
Sawa.
Na pesa.
Ah, no.
Hiyo ngapi hiyo?
Hiyo 20.
20.
Yes.
Ndio kama nakupunja. 20 hiyo.
Hiyo ni 20.
Kama nakupunja. Sio kama natania. Pesa ipo.
Sawa kabisa.
Pesa ipo. Sitanii.
Sawa. Macintosh, makofi kwa Ringo.
Wewe unatuma jini uniloge mimi unakutana na BMW. Jini mwenyewe anasema mwacheni. Nyingine mdogo wangu hii.
30 boss.
30. 40.
Sawa.
40.
Sitanii. Na hapa hapa sitanii.
Sawa. Ni sawa.
50 mdogo wangu.
Sawa.
50 my brother.
Lakini hii tunairudia.
Sawa.
Asante sana.
Tunairudia hii.
Makofi kwa Ringo Macintosh. Asante sana. Haya, naomba mlishe keki Ringo.
Na.
Mlishe keki Ringo.
Heshima yangu ilibidi ukanilishe kwenye BMW, lakini kwa heshima yangu kanilishe hapa hapa.
Hapana. Hapa ndo kwenye taa. Kule kuna giza.
Na hela jamani, niongee kweli na hela.
Sawa.
Masantula upo?
Nipo.
Masantula najua kama mimi na hela.
Asante sana poa. Makofi sana kwa Ringo jamani.
Kiwangasa upo?